Yes, habari za muda huu, na siku ya leo tutaenda kuangalia aina mbili za watu ambao unatakiwa kuwa nao kwenye maisha. Katika maisha unatakiwa upate watu watakao kuvusha kutokea sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. La sivyo kama hujafanikiwa kupata, tambua ya kwamba safari yako itakuwa ni ngumu sana. Na pia tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa amewaandaa watu watakao kusogeza kuelekea sehemu moja. Yaani kila mahali unakoenda basi Mwenyezi Mungu amekwisha kuandaa. Namba moja, mtu ambaye unatakiwa kuwa naye. Namba moja ni mtu atakaye kutambulisha. Mtu ambaye atakaye kutambulisha, huyu hapa ni mtu ambaye anaenda kukusemea wewe sifa zako, majukumu yako, kazi zako, umeona. Na mwisho wa siku atakupeleka kule. Na wakati mwingine hawa watu anaweza akakusemea, mwisho wa siku yeye akaacha hiyo kazi ambayo anaifanya. Yaani uwezekana labda mnaweza mkawa mnafanya kazi ya aina moja, lakini atatakiwa akusemee ili ujulikane kule, kwa sababu wewe upo huko, hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu anayekujua kwamba wewe unafanyaga hizo kazi. Ila la sivyo unatakiwa upate mtu ambaye atakusemea kwenye yale maeneo, mwisho wa siku na wewe ufanikiwe kwa kina zaidi.
You could be the president. You could
Mtu wa pili ni mtu ambaye anakuvumilia katika shida. Hawa ni watu ambao unaweza ukawa umepata changamoto, umepata matatizo, lakini yeye ataendelea kukuvumilia, atakubeba pamoja wewe na madhaifu yako. Ule udhaifu wako ataubeba, ataushika kama wa kwake. Yaani licha ya kuwa anaona mapungufu mengi kutokea kwako, lakini pia atakubeba kama ulivyo. Hataona shida wala hataona changamoto. Kwa hiyo unatakiwa upate mtu wa namna hiyo, kwa sababu huyo ni fandazi mzuri ambaye uwezekano labda anaweza kawa sio mzuri kwako, lakini anakuvumilia matatizo yako, anakuvumilia shida zako. Maana kila wakati wewe umekuwa unakosea, kila wakati umekuwa ukitengeneza vitu fulani fulani. Kwa hiyo ukiona anakuvumilia mara kwa mara, tambua ya kwamba huyo ndio mtu sahihi.
Those who give you war. Give love to those who hate you. Bless even those who curse you. Give me respect.
Lakini usisahau kutufollow wala kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Mbilinyi Online Academy. Tunapatikana pale. Kumbuka kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini tupigie kwa namba zetu za 075677 92 kwa jina la Dr. Mbilinyi.